Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam jana imeweza kumtangaza afisa mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo Senzo Mazingisa, ambaye ni raia wa Afrika Kusini, kuja kuchukua nafasi aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa klabu hiyo Crescentius Magori, ambaye kuanzia wiki ijayo atakuwa ni afisa mtendaji mstaafu. Asa Senzo Mazingisa ametambulishwa jana jijini Dar es Salaam na Crescentius Magori ambaye anamalizia muda wake. Baada ya utambulisho huo, Magori amesema kuwa Mazingisa ataanza rasmi kazi siku ya Jumatatu baada ya kukamilisha vibali vya kuishi Tanzania pamoja na vile vibali vya kazi. Kwa hivyo baada ya Jumatatu, Magori yeye atakuwa ni afisa mkuu mtendaji mstaafu. Magori ameachia rasmi ngazi kufuatia muda wake kumalizika, ambapo alipewa nafasi hiyo huku mchakato wa kumtafuta atakayekuwa nafasi hiyo kukamilika. Kuanzia wiki ijayo nitakuwa CEO mstaafu. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mlionipa. Nawashukuru sana wanasimba wote. Kwa tuliokwazana niwaombe radhi. Ilikuwa sababu ya kazi yangu, alisema Magori. Hivi ndivyo jinsi ambavyo tunaweza kuona Simba imeweza kwenda mbali zaidi na kuweza kumwajiri afisa mkuu mtendaji kutokea pale nchini South Africa anayefahamika kwa jina la Senzo Mazingisa. Katika taarifa aliyotoa Magori amesema kwenye nafasi hii waliweza kutangaza nafasi na katika application zilifanyika zaidi ya watu 8 waliweza kuomba nafasi hii. Katika nafasi hiyo Watanzania 6 waliweza kuomba nafasi hii ya afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Simba, yani CEO, Chief Executive Officer. Na katika nafasi 6 waliomba Watanzania na hizo mbili zilizobaki aliomba Marekani mmoja na huyu South Africa aliyepata kazi hii ambaye ni Senzo Mazingisa. Katika profile ya huyu bwana Mazingisa ameweza kuwa CEO wa vilabu mbalimbali kama Platinum Stars, pia ameweza kuwa CEO wa klabu ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Lakini mbali zaidi alikuwa kwenye kamati kuu ambayo ilihusika kwenye maandalizi ya kombe la dunia pale nchini Afrika Kusini mwaka 2010. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba inaweza kusema imelamba dume kutoka kwa huyu bwana ambaye anafahamika kwa jina la Senzo Mazingisa, ambaye atakuja kuhudumu katika klabu ya soka ya Simba kama afisa mtendaji mkuu kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tukielekea kule ambapo Simba imekuwa ikitamani kuelekea kila siku kwenye professionalism ama uweledi, hivi ndio vitu ambavyo wanasimba wengi walikuwa wakivitaka, kuhakikisha wanaajiri watu ama wanafanya kazi na watu ambao wamekuwa na uweledi mkubwa katika soka, hasa wanaotoka katika nchi ambazo zinaendelea. Ikumbukwe kuwa miaka kadhaa ambayo vilabu vyetu vimekuwa vikifeli kwenye mambo kadhaa ikiwemo ni ule uendeshaji. Tumekuwa tukijihusisha na mambo mengi ya Kiswahili na mambo ambayo si rasmi sana kwenye soka. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama Senzo Mazingisa ambaye anaonekana kuwa na experience kubwa zaidi akitokea katika vilabu ambavyo ni vikubwa kule nchini Afrika Kusini, pia kwenye shirikisho la soka pale Afrika Kusini amewahi kuhudumu, na mbali zaidi ameshawahi kuhudumu kwenye kamati mbalimbali zinazoshirikisha shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo mtu kama huyu ni muhimu kwenye maendeleo ya soka, hasa katika klabu ya soka ya Simba ambayo hivi karibuni imebadilisha mfumo wake wa kujiendesha. Kwa hiyo anakuja kuwa mwajiriwa wa wanasimba ambaye sana atakuwa akimwajibikia mtendaji mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji Kisa. Yeye atakuwa ni CEO wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uendeshaji mzima wa klabu ya soka ya Simba, kuhakikisha Simba inaenda kwenye direction ambayo inahitajika na kuhakikisha malengo ya msimu husika yanaweza kutimia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuona Simba imeweza kumappoint huyu bwana Mazingisa kuja kuchukua nafasi ya CEO ama afisa mtendaji mkuu katika klabu hiyo ya soka ya Simba. Sana pia kuhakikisha anasimamia mambo ya msingi kama mambo ya kibiashara, mambo ya mengine ya branding na mambo mengine ambayo Kwa namna moja ama nyingine anaweza yakaisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeshuhudia vilabu vikubwa barani Afrika, lengo lake likiwa pia sio kucheza mpira tu, lakini pia kuhakikisha inafanya biashara ambayo inaweza ikawa ni sababu ya wao kuendelea na kupata kipato kikubwa. Ukiangalia Simba ina fan base kubwa, kwa hiyo ikitengeneza mifumo sahihi ya kuweka biashara nzuri baina yake na wanachama na wapenzi na mashabiki, itakuwa ni jambo zuri ambalo laweza kuinufaisha Simba kwenye kizazi kinachokuja. Ukitizama pia masuala ya budget, masuala ya usajili, masuala ya mifumo ya uendeshaji, masuala mengine ambayo yote yatakuwa ni sababu ya huyu Mazingisa kuja kuendesha Simba pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ni anachotakiwa ni apewe ushirikiano, ukizingatia yeye kwenye bodi nzima yeye ndo mgeni tu ambaye anatokea South Africa. Kwa hiyo wengine wote ni Watanzania. Pengine kuna ambao wamezoea tamaduni za hapa nyumbani za zile za Kiswahili Swahili na hivyo, kwa hiyo inamhitaji yeye apewe ushirikiano mkubwa kutoka kwa members wengine wa bodi ili aweze kuendesha shughuli zake katika hali ambayo inahitajika na kuweza kutimiza malengo yake. Lakini asipopata ushirikiano uliokamilika, tunaweza tukaendelea kuona vitu kama vikiwa vile vile tu kama miaka iliyopita. Lakini sana anatakiwa kupewa ushirikiano ule mkubwa ili hatimaye aweze kutimiza lengo ambalo limemleta hapa Tanzania katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Pia tumeona ameanza kujifunza kuongea Kiswahili katika speech aliyotoa jana. Alikuwa anazungumza maneno mengi ya Kiswahili ambayo pengine hakuyatamka kwa ufasaha, lakini hivi karibuni ataingia darasani kuhakikisha kwamba anajifunza Kiswahili vizuri ili kuweza kuendana na klabu ya soka ya Simba ambayo inatokea Tanzania na mashabiki wake wengi na wapenzi wake wengi ni Watanzania ambao wangependa kusikia lugha ya Kiswahili kutoka kwa afisa mkuu mtendaji wa klabu hiyo ambaye anaitwa Senzo Mazingisa, kama jinsi ambavyo unaweza kumuona hapo akiwa kwenye pozi mbalimbali za picha. Huyu ndo bwana Senzo Mazingisa, au sio? Hebu nipatie komenti yako, unahisi hii nafasi ataitendea haki ama unahisi angeendelea tu kubaki Magori au angechukuliwa Mbongo ambaye tumewazoea katika nafasi mbalimbali za klabu ya soka ya Simba, au sio? Pia klabu ya Simba imeweza kuposti vifaa ambavyo itaweza kwenda kuvitumia katika uwanja wa Bunju Complex kule. Hizi ni nyasi bandia ambazo Simba imeweza kuzipost kwenye ukurasa wake wa kijamii kuelekea kule Bunju. Aha, hivi ndio vitu ambavyo tunaweza kuvitamani. Kwingineko pia mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon Samuel Eto'o Fils ameweza kutangaza kustaafu soka. Unakumbuka nini kwa Samuel Eto'o Fils? Hebu nijuze hapo chini. Yes, mimi sina la ziada. Jina langu ni Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.